Banda la video.
Yes. E bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Unakutana nao kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku ndani ya Wasafi TV. Ili nyuma yangu linaitwa Imara Gang. E bana gang, mambo vipi? Hiyo ni imara sana na maradufu kabisa. E bana, jioni ya leo kwanza imetubidi kabisa tusafiri kidogo. Tumekaa bongo mno. Tunaenda United States of America kuangalia ngoma ya kwake French Montana ikiwa directed by nani yule?
Edgar Estevez.
Yes, Edgar Estevez. E bana, kwa nini tunaiangalia hii ngoma leo ya French Montana? Nataka nikupe sababu. Bana, lengo kabisa kubwa ni kwa sababu hii video nzima yote imetumia green screen. Inawezekana leo ndo mara ya kwanza unakutana na hili neno green screen au blue screen. Sasa inabidi tusanuane humu ndani kidogo kidogo. Bana, green screen inaweza kaa ni eneo au ukuta wote ambao unakuwa una rangi ya kijani. Ama sometimes unaweza kukutana nao wanakuambia wenyewe wataalamu kwamba blue screen. Kwa hiyo inaweza kaa ni ukuta, inaweza kaa ni shuka, inaweza kaa nini. Kwa hiyo teknolojia hiyo inaweza ikafanya ukabadilisha mazingira tofauti tofauti, pengine ambayo unaweza kawa unayataka. Kama unataka labda mbuga fulani, kitu ambacho inawezekana ikawa ni most expensive, basi unaweza ukatumia green screen. Au kitu ambacho pengine kwenye mazingira yako uweze ukakipata ukakiafford, basi unaweza ukatumia green screen. Sasa hii video ya kwake French Montana yote imetumia green screen. Inabidi ndo tuiangalie hapa tujifunze. Inaitwa I Don't Really What Gang.
I don't really care. I make trends and forget about them. You know I'm still stunting through the virus. Word again, being on Mac and Childish. I'm the biggest bad boy since Wallace. I don't really care.
Ehe, hilo ndo goma sasa la French Montana, I Don't Really Care. Nafikiri umeliona vizuri kwa umakini. Inabidi tuwe makini jioni ya leo. E bana, sasa hii ngoma hii imefanyikia tu kwenye, naweza kusema ni studio ambayo ndo humo ndani ndo unyama wote umefanyika. Najua unaweza kuwa unajiuliza maswali, nimeliangalia chupa kweli sio mazingira halisi yale? Ni kweli sio mazingira halisi. Nataka nikupeleke sasa location ambapo ndo imefanyikia hii video. Yaani uweze amini ni eneo moja tu wanafanya kubadilisha, njoo badilisha nguo hii, njoo fanya hivi, njoo tunakutia plaster hapa nini, kila kitu. Naomba niwapeleke location jioni ya leo.
Shawty get low in the camera. They call me Frenchie Montana. I'm the guy with the sauce, boy. I don't really care. But shout to Travis, that's my dog. Let's toast champagne like fog. Coke boys like Icy. You walking up the right tree. We down. I'm the biggest bad boy since Wallace. I don't really care.
This outfit deserves a Grammy too. Shout out to Abel.
So I would just keep it like as long as like, you know what I'm saying, like right here, like don't go like this, don't go like this.
Toast champagne like fog. Coke boys like Icy. You know what I want? I want to talk Sims.
Walk away.
Go rolling, walking away, and cut it.
I don't really care. I make trends and forget about them. You know I'm still stunting through the virus. Word again, being on Mac and Childish.
Rolling camera, and roll playback.
I don't really care. I make trends and forget about them. You know I'm still stunting through the virus. Word. And them 20 cars you rapping about, I spent that on that Bugatti acting out. 2 milli, that's what that's about. I don't really care. In case you forgot, in case you forgot. Montana been had the city wildin' and came through with Chloe down the city island. 2 milli, that's what that's about. I don't really care. In case you forgot, in case.
And 3, 2, 1, crash.
Banda la video.
Hili inaitwa Banda la Video na mimi ni Mwamba Kachilo on this one, ubavu wa chuma na nondo kwenye Wasafi TV ndio eneo ambalo waga sisi tunajiacha na tunajiacha kinoma noma kweli. E bana, nafikiri umeona sasa location husika ambayo imetumika kwenye hii ngoma ya kwake French Montana. Na imani pia utakuwa umejifunza na umekubaliana na mimi yale ambayo nilikuwa nakwambia mwanzoni. Na sasa hivi ambacho sasa nataka pia tupeane 1 2 3 tuelewane. Bongo pia sio kwamba hatutumii hivi vitu, tunavitumia na tunavipenda.
Tunavitumia sana. Na nataka nikuoneshe baadhi ya video za Bongo ambazo zimeshawahi kutumia green screen. Najua unaweza ukashtuka kidogo, Bongo kuna video ambayo imefanya hivyo? Ndio, zipo. Na sio tu hata za sasa hivi latest, since way back. Ukiangalia video ya Quick Rocka ile Agama Bullet, unaangalia kule kuna mizinga inapita, helicopter zile kule, Adam Juma huyo.
Yo, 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 when a quick touch kwenye microphone, kwenye na stars zile za kidon on air. Where hot girl club in the bingo, yeah. Shots to killer man, grasta wine. Gun me no kula man, key design where big shit pops, this shit stops. Hand to the top and never drop. Do I'm a son of a gun in the M.
Ukiangalia video ya Ice Cream Nula Baba Styles, unaangalia kule kuna magari ya kifahari mwaka 2000 na ngapi, mapema kabisa 2005 2000 na ngapi ile. Kwa hiyo nataka tukaziangalia hizo video ambazo za kibongo zimetumia green screen.
Tuishi kama zamani. Mapenzi yanotesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo we, mapenzi yanotesa moyo we, njoo nipoze roho.
Wewe ndo mwisho wa leli na treni ndo imeshafika. Kama na mind tunavoga pamoja kivyao, mapenzi yetu hayana uoga, ni shega hata mbele yao. Wakukupa ndo mimi, vyote ulivyotamani, nitakusugua shingoni, mgongoni mpaka miguuni.
Baby, uko na shoes za kukata, ndo maana mabitoso wanadata, rika zote natamani kukupata, sababu una utamu kama ice cream.
Okay, sikia. Up, twende katika katika.
Kata kiuno waseme unamfupa, oh.
Okay. Yeah.
She's sexy, she's pretty girl, come on. Kweli mi nampenda, hivi kwa nini hatukujuana mapema? Kweli mi nampenda, she's sexy, she's pretty girl, come on. Kweli mi nampenda, hivi kwa nini hatukujuana mapema? Kweli mi nishampenda.
Banda la video.
E bana, sasa kuna maswali machache inabidi tuulizane jioni ya leo. La kwanza, e bana, kwa sababu gani au kwa nini music video za bongo nyingi huwa zina miss out, hazina hizi teknolojia za green screen wala blue screen? Hayo ni maswali machache ambayo inabidi tujiulize leo. Je, tunakwama kwenye swala zima la budget au tunakwama kwenye swala zima la hawa wataalamu ambao wanahusika kutengeneza haya maswala ya green screen? Kwa sababu yeye ni mbongo, unakuta yeye anajisifia na kwambia bwana, mimi kwenye video yangu nimeweka green screen. Ukija ukiangalia unakuta tu ni kipande kimoja tu au viwili, unakutana na ajali fulani ambayo imetengenezwa, au unakutana labda mtu nataka nionekane kama niko kwenye swimming pool au kama kwenye bahari fulani safi, basi hiyo ndio inabidi itumikie pale, green screen ndio itatumika pale. Lakini hamna ile video kwamba yani ile mwanzo mwisho unakutana tu na green screen, green screen, green screen, green screen, afu ikawa ina make sense sana sana sana. Mimi nafikiri tungejitahidi tungeingia katika hilo dimbwi pia la green screen, hata nje pia wangetuogopa, wangeona pia mziki wetu na industry yetu ya bongo kuna namna hivi inakuwa na inatisha vile vile, kwa sababu inabidi tuwatishe hawa, tukiwachekea hawatatuheshimu wala hawatatuogopa. Sasa lengo ni moja. Nilikaa chini nikajiuliza kwamba inawezekana labda kuna mtu anaweza akasema kwamba green screen bei, budget wasanii wa bongo hawana. Hapana, wasanii wa bongo budget wanayo na fedha wanazo nyingi tu, kwa sababu tukirudi nyuma tukifungua makalabrasha yetu sisi yanatuambia kwamba uko way back kabisa huko kuna wasanii ambao walikuwa na budget ndefu na walikuwa wana uwezo wa kwenda kushuti nje na madirector wa nje wakubwa tu. Ukimwangalia AY ameanza kutoka nje ya nchi kushuti ni siku nyingi way back, wakina Godfather amefanya nao kazi. Ukiangalia Diamond Platnumz ameenda kushuti huko My Number One Remix nje South Africa. Kwa hiyo alikuwa hana budget? Alikuwa nayo. Sasa mkiniambia tunakwama kwenye budget, mimi nakuwa sielewi. Labda mkiniambia mnakwama kwenye wataalamu, lakini imani yangu inaniambia wataalamu bongo wapo. Inawezekana labda madirector au wasanii pengine hawalioni hilo kama pia ni fursa fulani au ni engo fulani ambayo ni nzuri pia. Unatengeneza ngoma yako fulani kali, unasema mimi nataka nipige mwanzo mwisho green screen. Kwanza wabongo wenyewe tutaogopa, alafu pili tutakupenda, alafu tatu tutakukubali. Wewe hutaki kupendwa na sisi, inabidi tufanye hivyo sasa.
Banda la video.
E bana, tunaenda kuangalia hii video kwa jicho la tatu, na huwa tunaangalia makosa madogo madogo au hata makubwa makubwa ambayo yanaweza kawa yamejitokeza humu ndani humu. Sasa na inaweza kawa sio ya kubomoa tu, inaweza kuwa ya kujenga. Na jioni ya leo tuko na French Montana, inabidi tuishi nao leo, tuwapige ile quick quick watu kutoka nje. Sasa hii inaitwa What Gang.
I'm the biggest bad boy since Wallace. I don't really care. And them
Tumara pause hapo.
Hapa ndio.
Hapo. Hapo ameruka kimbelembele. Lakini amedondoka.
Kinyume nyume.
Ameanguka chali.
Chali.
Sasa no, sikiliza, unajua katika mimi nafikiri hili swala sasa ni physics hii.
Isingekuwa hivi.
Naomba tunarudisha kwenye physics jioni ya leo. Yaani hata kama ni hii remote hii, tukipeleka gorofa ya 20 juu, nikiishika hivi nikaiangusha, sina uhakika sana kama itaenda hivi hivi moja kwa moja mpaka chini. Imani yangu inaniambia itaenda hivi, itafanya hivi kwa sababu hapo katikati upepo inakata upepo ile. Yaani haitatumwa yani tu kwamba hivi.
Hapana, hapana mtu yaani mtu ukijirusha the way ametoka juu ndio vile vile anashuka mpaka chini.
Lakini kwa
Hakuna upepo wa aina yoyote ambao unaweza kumbadilisha binadamu, sio karatasi.
Mimi nimezungumzia physics hapo. Sijui umesoma physics?
Ya, nimesoma.
Kuna kitu kinaitwa frictional force. Sijui nimepatia? Sio, ni gravitational force hiyo nafikiri.
Gravitational force. Yeah.
Sasa tunapozungumzia gravitational force, yani kitu sijui unanielewa? Yani hii hapa hii ni nyepesi sana kwenye upepo.
Yeah.
Japokuwa upepo ni mwepesi na mtu aweza akasema upepo una uzito gani. Hii ikianguka hii hivi kutokea umbali wa juu sana hivi inakuwa ni kama karatasi. Kwa hiyo haitaenda hivyo hivyo moja kwa moja.
Umezungumzia hiyo sio binadamu. Tunazungumzia hapa sisi ni binadamu. French Montana ndio kajirusha akiwa anaangalia mbele.
Aha.
Wakati anadondoka kwenye gari na hiyo distance ya mtu kama anajirusha mpaka upepo kuja kumgeuza, means alikuwa anakuja kufa.
Sawa.
Ila kaja anadondoka nyuma afu anaendelea kuimba. Hiyo distance haikuwa kubwa. Na hakuna upepo unaweza yaani kumgeuza vile.
Sasa sawa. Sawa, lakini pia no, hamjapigwa. Ngoja mimi nimekuelewa. Lakini French Montana pale ni ngumu kufa kwa sababu ni music video na ilibidi aendelee kuimba. Labda kwa wewe ambao unatuangalia nyumbani hapo utatuambia niko sawa au mwanangu hapa wa bandani yuko sawa. Hem, tuendelee kuangalia kwa jicho la tatu jioni ya leo.
About 'em. You know I'm still stunting through the virus. Word again.
Mtimala, sorry, pause hapo hapo.
Hapa.
Yeah, hapo hapo hapo.
Aha.
Hapo sasa French Montana unaona hiyo shot aliyoipiga hapo. Hiyo shot ishaufanyika kwenye video ya This is America. Ameimba Childish Gambino.
Okay. Yaani kwa hii video kitu ambacho alijaribu yeye French Montana kukiportray humu ndani. Na imani pia ambao mnaniangalia pia inabidi tukae sawa humu ndani. Humu ndani scene nyingi ambazo unaziona hapa hivi amechukua katika video tofauti tofauti ambazo maarufu ambazo zimeshawahi kutokea. Unaona ile style ambayo kama amejifunga plaster kuna nini hivi? The Weeknd pia ndo kuna video ambayo amefanya vile. Unaona pale Childish Gambino kama anamuua mtu hivyo, kuna ameikopi kutokea kule. Yaani sio kwamba ni kesi. Alikuwa point yake ni kuchukua, yani amepick matukio tofauti tofauti kwenye video kubwa kali tofauti tofauti. Kwa hiyo French Montana hajaiga. Punguzeni jazba watu wa banda la video, tuangalie video kwa jicho la tatu.
I don't really care. But shout to Travis, that's my doggy. Let's toast champagne like 40. Coke boys like Ice-T. You barking up the right tree. They jerk.
Tuimale. Pause hapo mara moja. Unaona pale? Ameingia hapo hapo. Ameingia stage hapo, afu kama amenyosha mikono, kama kunaonekana kama kuna watu hivyo hapo. Afu watuoneshe hiyo audience. Hatuioni pale. Wangetuonesha kidogo kama kuna audience ipo, inge make sense sana. Uongo wanangu?
Sasa hapa si hapa hivi hapa. Kama anapunga hivi. Ni kweli inaweza ikawa ina make sense somehow kwenye point yako ambayo umeiongea hapo. Lakini kwa haraka haraka nikiangalia hapa, namuona French Montana ndio amekuja kama ametoa high fulani hivi kwamba bana mambo vipi, lakini watu hawajaonekana huko. Si ndio point yenu hiyo ilikuwa hiyo? Lakini sasa ukiangalia kama nilivyoongea mwanzoni kabisa, French Montana lengo lake ilikuwa ni kuportray picha tofauti tofauti ya matukio tofauti tofauti, music video tofauti tofauti. Na pale anavyokuja amejipiga plaster, niliwaambia ile ni style ya The Weeknd ndio huwa anafanya vile. Na ile tukio original kabisa la The Weeknd unamwona kwenye tuzo za AMA, tuzo American Music Awards, ndo alienda kuchukua tuzo vile. Sijui tunaelewana hapo hivi. Na hicho kipindi cha ambacho hizo tuzo zinatoka kulikopo ni msimu wa corona fulani, ulikopo upo serious. Kwa hiyo hata audience pia katika hiyo shughuli hawakuwepo wa kutosha, walikuwa wachache. Ndio maana nafikiri pia director hakutaka pia kuwaonesha hapo. Lakini pia ukiangalia kwa umakini pia utaona French Montana anavyokuwa kama yupo pale vile kwenye ile set, utaona kama kuna vidude fulani vile vinadondoka vya celebration, kama kuna Unapata taswira fulani vya ushangiliaji, ya furaha na nini vipo. Mimi nafikiri vile vinaweza vikawa ndo lengo la director pia kuonesha bana pia ni shangwe hilo sasa, na watu pia wapo wanaangalia huko.
Banda la video.
Yaman, hizo ndo critics za jioni ya leo. Itoshe kusema kwamba nilishawahi kusema kabisa kwamba hatujaja hapa kubomoa, tumekuja hapa kujenga. Na hizo ndo critics ambazo tumeishi nazo za mwenetu French Montana, I don't really care. Unyama ni mwingi sana.
Banda la video.
Ya jioni ya leo hapa bandani tutakuwa tuko na mtaalam au surprise guest ambaye anajua kidogo haya masuala ya green screen. Tutakuja kusafisha utashi kidogo hapa, tuone tunakwamaga wapi. Kama ilivyo ada bandani, huwa tunakuwa tuna surprise guest, ni mtu ambaye anaweza kawa amehusika kwa namna yote ile kwenye video husika, au pengine anaweza kawa ana elimu au anaweza kawa na maarifa yote ambayo anaweza kawa na faida kwetu na kwako pia. Na jioni ya leo surprise guest wetu ni Director Joma. Karibu sana Director Joma mzee. Kama kawa bana, karibu bandani. Bana, huyu bwana anaitwa Director Joma. Na lengo au sababu pia ya kuwepo bandani leo kwa sababu yeye ni director, afu kwa sababu pia na yeye anajua au ana elimu ya kuhusiana na masuala ya green screen. Ndio maana tukaona kwamba awepo hapa leo ili tuweze kuzungumza naye moja mbili tatu. Ndio maana umeona hata shati yake pia ina green kidogo. Bana Joma, mimi nilikuwa nataka kujua green screen ni nini. Niliwaelekeza watu, nilisema green screen ni nini, lakini nina imani wewe utanipa kitu itakuwa ni imara kabisa.
Green screen ni sehemu ambayo inakuwa inatumika kushutiwa ambayo inakuwa na rangi ya kijani. Inawezekana ni sehemu labda ni ndani ambapo kuna wanakuwa wamepaka rangi ukuta inakuwa ni kijani, ama unaweza kutumia hata shuka au hata kipande tu chochote cha kupaka rangi ya kijani na inakuwa ni green screen.
Okay. Kwa nini wasanii au kwa nini kazi nyingi za sanaa huwa wanapenda kutumia green screen?
Sababu za kutumika green screen huwa ni sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza huwa ni gharama. Kama mnataka kushuti kitu ambacho kwa kawaida ni gharama sana kukipata ama kukifanikisha, huwa wanatumia green screen. Ama pia sababu ya pili huwa ni kupata vitu ambavyo kwa kawaida haviwezi kuwezekanika. Kama unataka kufanya kitu ambacho hakiwezi kuwezekanika kwa kawaida, unatumia green screen ili kwenye kompyuta unatengeneza mazingira ya kitu kuwezekana.
Okay.
Kwa mfano kwenye hiyo point ya gharama, unataka labda mtu anataka kushuti sehemu labda ni labda Ikulu.
Okay.
Ikulu haiwezekaniki kushuti.
Yeah. Au jeshini.
Haiwezekaniki. Kwa hiyo mtu anachofanya ni mtu anatengeneza mazingira yake ya Ikulu kwenye kompyuta, then nyinyi mnashuti kwenye green screen, mkishoot kwenye green screen, mnampatia mtu ana edit, anatoa ile green nyuma, anaweka mtu pale Ikulu. Kwa mfano, yaani green screen inavyotumika kwa mfano, unaona kama hii kanda, sawa? Ukitaka kutoa hiki kidude cheupe peke yake, unaweza kaambia tu kompyuta kwamba tutumie tu mfano wa kawaida kwamba ukitaka kufanya mazingira ya kutoa hiki kirahisi, ukisema nitolee rangi nyeusi, itabaki rangi nyeupe, si kama umenielewa.
Yeah.
Ukitaka kutoa rangi nyeupe ibaki nyeusi, utaambia kompyuta labda nitolee rangi nyeupe, itatoka rangi nyeupe, itabaki rangi nyeusi. Kwa kama umemshoot mtu, fanya huyu ndio mtu wetu, huyu ndio mtu tumemshoot, yuko kwenye green, hii tufanye ndio green.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika unapo edit unaambia kompyuta basi sasa huyu ndio mtu wangu namtaka, naomba nitolee nyeusi, ambayo sasa kwa inakuwa ni kijani ama blue.
Toa nyeusi. Okay.
Ukigusa tu kijani inatoka kijani inabakia huyu. Kwa hiyo unaweza kuweka sehemu yoyote unataka wewe, kokote unapotaka.
Jangwa. Okay.
Na pia swala kuwezekanika, kwa mfano unaona hata movie sometimes mtu anabana shoot watu wako kwenye space huko, uko na mandege ya ajabu ajabu. Na yale mandege ni kiukweli duniani huwa ni hayapo, si ndio? Kwa wanatumia hiyo teknolojia kuleta vitu ambavyo kwenye uhalisia ni havipo.
Okay.
Kwa mfano video kwa naangalia hapo sasa hivi kuna scene hapo French Montana anaruka kutoka juu ya ghorofa kushuka chini.
Yeah.
Kwa kawaida kuishoot hiyo ingekuwa ni ngumu mtu kuruka juu kutoka juu mpaka chini. Kuna maana wanafanya watengeneza tu mazingira kwamba kama karuka tu hapo mpaka hapa, lakini unapo edit unachanganya changanya scene inatokea mtu karuka urefu ukubwa urefu.
Huo. Okay. Kwa nini watu wengi huwa Bongo hapa hawapendi kutumia green screen? Sababu inakuwa ni gharama au wataalamu ni wachache au inakuwa kuwa vipi?
Hizo zote ni sababu, kwa sababu kwa nje wataalamu ni wengi. Kazi ndogo inavamiwa na watu wengi, inafanywa na watu wengi kwa muda mchache inakamilika. Umeelewa? Kwa Tanzania hapa watu wanaofanya hivi ni wachache. Kwa ukimpa mtu kazi, kama ni mtu anafanya mtu mmoja, na maana itachukua muda mrefu sana kuikamilisha, kuimaliza.
Unaelewa? Kwa hiyo kazi za bongo mara nyingi zinafanya ni kwa muda kwamba tushuti leo, wiki ijayo tutoe. Kwa hiyo kazi ambazo yani sababu ya muda ni kipengele. Kama mtu hawezi kushuti video leo afu amwachie mtu aanze kuedit miezi na miezi kukamilisha kitu kizuri.
Na sasa na hapo hapo labda kwa nini bongo sisi huwa hatufanyi, yani hatufanyi green screen kwa ukubwa huo? Sio in the whole video tukutane nayo, hii ni green screen.
Rudi pale pale kwenye muda. Kama tukipande kidogo, kwa mfano kipande kikiwa kidogo kukifanya inaweza kuchukua muda kutokana labda na uwezo wa mashine unazotumia. Umeelewa? Kama kipande kidogo unaweza kutumia labda tuseme siku 2 au siku 3 kufanya kipande kimoja. Vipi ukatumia kufanya nyimbo ya dakika 3 ambayo ni sehemu tofauti tofauti? Jamaa itachukua muda mrefu zaidi. Sasa mara nyingi pia nyimbo zetu sisi vitu vinavyoimbwa mule huwa havihitaji vitu ambavyo haviwezekani.
Lakini sio zote. Vijana saizi, Joma, unajua vijana siku hizi wanaimba vitu ambavyo yani ndio kama vya wale kule wao watoto wanachana, yani vitu ambavyo yani tunaweza tunahitaji green screen. Ukisema mziki wetu wa bongo hauhitaji, stori zetu sisi hazihitaji green screen, sidhani kama nakuelewa.
Sijasema sio story zote hazihitaji green screen. Mara nyingi hapa tunaongelea ni kwa nini haifanyiki, si ndio? Ni tabia ya mara nyingi. Kwa mara nyingi kazi zinazotoka ni kazi ambazo zinahitajika tu Zanzibar ni hapo. Tukitaka kwenda kushuti kwenye mwezi. Kwenye mwezi ni haiwezekani, si ndio? Tupige green screen. Si kama umeelewa. Kwa kama kuna nyimbo zenye idea hizo watu wanafanya, ila kwa sababu pia nyimbo zetu pia hazina hayo mambo.
Yes, Director Joma. Wewe umesha kushuti video za green screen. Watazamaji pengine wanaweza kawa hawajui au pengine ndio mara ya kwanza wanakutana na wewe jioni ya leo. Unaweza ukaelekeza labda ukawakumbusha.
Ukiachana mimi kwanza, kwa Tanzania tu swala green screen limekuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa mfano, kuna swala ambalo tulikuwa tunaangalia labda taarifa za habari kwa miaka ya nyuma ile. Tukaonaga ile utabiri wa hali ya hewa.
Yeah.
Unaona si mtu anafanya fanya, sio hapa mvua itanyesha wapi, hapa mvua kama kuna ramani pale.
Yeah.
Ile ramani huwa zilikuwa ni hazipo. Unaona kama matone matone yalikuwa ni hayapo. Kwa ilikuwa ni kitambaa cha kijani, alafu mtu anakuwa, na ndio maana walikuwa wakisema baba mvua itanyesha Mbeya, hawaoneshi hapa kwa sababu hapa hamna kitu. Kuna screen inakuwa pembeni, wanakuwa wanaona ile ramani. Kwa wanakuwa wanasema hapa Mbeya itanyesha, Mbeya iko hapa, itanyesha mvua na upepo unatoka huko. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo green screen ni swala ambalo limekuwepo kwa muda, nilipo muda mrefu sana. Kwa upande wa music video, video ambazo tumetumia green screen kwa matumizi, kuna video ya kwangu mimi mwenyewe ya Wise nilifanya, ambayo hiyo sasa tulitaka tufanye kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kufanya. Tulikuwa na shoot video ya Wise ile inaitwa Sikulaumu. Ilikuwa ni tuna shoot video ambayo inatakiwa mtu aonekana toka yuko juu ya ghorofa anaruka chini. Si ndio? Sasa kuna sehemu katika ile video ukiangalia vizuri, kuna sehemu anaonekana Wise kasimama ghorofani hivi anaangalia chini.
Nitajaza kibaba siku yangu ikiwadia. Nimesikia wesi wangu tena.
Ile sehemu kwa kawaida, yani kwa mtu yeyote kusimama pale juu ni vigumu. Sio tu kuruka, kusimama tu pale ukiangalia chini kuna kama mawenge unapata. Ilikuwa ni ngumu sana kusimama. Japo kwa yeye alisema mimi nataka nifanye, kana ndugu yangu tutaua msanii wa watu.
Alitaka aruke kiukweli kweli.
Hata kama nataka asimame, kama mimi nitaweza kusimama. Lakini sio kusimama tu, yani kuchungulia hivi gorofani.
Okay.
Unaona haiwezekani. Unaona hapa tutaua mtu. Kwa hiyo sisi tukaagiza kitambaa, tukaagiza kitambaa pale pale tukakishona, tukashoot pembeni pale pale, lakini kwa pembeni. Tukashoot na kitambaa, baadaye tukamweka kama kasimama juu ya gorofa.
Banda la video.
Director Joma, nina swali.
Naam.
Kwa nini green screen mnatumia rangi mbili tu ambayo ni green na blue? Kwa nini msitumie rangi zingine ambazo pinki, nyekundu, nyeupe? Kuna tatizo gani?
Na rangi ya kijani na rangi ya blue ni rangi ambayo ni rangi kinyume na rangi ya ngozi ya mtu. Kwa mfano tena kwa mfano unaona kama hapo hizi rangi ambazo zinapishana.
Mfano wako huo sasa.
Ukisema nataka nitoe nyeupe ibaki nyeusi itakuwa rahisi, si ndio? Sasa vipi ukasema unataka baki kijivu, si ndio? Labda hii nyeupe iwe kijivu, sio nyeusi. Ikiwa kijivu hii ukataka kutoa nyeusi, kuna mahesabu yanaweza kafeli hapo, ikatoka vyote. Yaani kama mimi hapo sasa nipo kwenye hili bati, kwenye hili banda. Hili banda bati lake ni kama ngozi inafanana na ngozi yangu kidogo. Kwa maana nikitaka nifute hili bati na ngozi yangu itaharibika.
Wakati mkiwa mnatumia green screen au blue screen, huwa kuna mavazi maalum ambayo yanaandaliwa au mtu anaweza kavaa Nguo aina yoyote tunakaa inaendeana na eneo la location ambayo natumia wakati mkiwa mnashoot green screen.
Sawa, kwenye swala la mavazi ni muhimu kweli kuzingatia. Kwa sababu kama unataka kushoot green screen na ukavaa shati la green, yani shati la unataka kushoot kwenye hiyo sehemu ya kijani ambayo itakuja kutolewa, si ndio? Na wewe umevaa shati la kijani, ina maana watakuja kutoa background na shati itatoka pia.
Banda la video.
Yes. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Ubavu wa chuma na nondo ulikuwa unauangalia kupitia Wasafi TV kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku. Tumeishi vizuri sana na French Montana, ngoma yake inaitwa I Don't Really Care. Na kweli tumeenjoy, tumeangalia critics, tumejifunza vitu tofauti tofauti, hizo green screen, lakini much shout out sana ziende kwa Mipozo, wapo jengo la PR Complex kumekucha pale. Ehe, hapa juu amehusika mwanangu anaitwa J4 Baba Shop, yupo Sinza Mugabe, ili nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Eh bana gang, mambo vipi? Poa poa. Itoshe kusema ilikuwa ni siku nzuri na imara kabisa. Hii matone matone yanayodondoka ni tumeyahitaji kwa ajili ya green screen. Imara sana.
Banda la video.